Hao Davis,
Salama.
habari za kazi?
Salama vipi?
Ah, kuna mikataba hapa. Bosi alikuwa amenipa nikaisaini, sio nishamaliza kwa kazi yake.
Sawa, haina shida.
Okay, sawa basi mimi niondoke. Ah, kuna models wa BHA watakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma. Nimeshaongea na boss pia. So hivyo maelekezo utampatia boss. Okay, sawa, nikutakie kazi njema.
Sawa, haina shida. Karibu.
Asante. Sasa samani, nilikuwa na shida na Mr. Dots. Vipi, naweza nikapata labda mawasiliano nao?
Dakika moja.
Nilipitia changamoto kuwalea ninyi, kumbe nilipuliza moto.
Halo, habari bosi? Kwema za kazi? Salama. Samahani, kulikuwa na mgeni wako hapa ofisini. Sawa. Kaka, kwa sasa hataweza kufika maeneo ya kazini, ila amenipa maelekezo, anasema kwamba utamkuta kwenye hoteli ya Milan.
Miani. Okay, sawa, shukrani. Asante.
Wasikilize sasa mwanangu. Nasogea pale hivi namuuzia mshikaji mzee. Hiyo maisha yako inaniumiza makua.
Tena kuniomba wanipa maelekezo.
Upo sawa. Naenda pale kwa msee, naenda kumuzia mzigo. Sio kama nielewa. Afu unanisubiri hapa. Usilete vurugu.
Kama nani? Tuzimia.
Subiri hapa.
Ciao.
Kwa mzigo huo.
Mzigo umeenea huko.
Sasa mzigo umetimia huu. Wewe unaanza kuniuliza maswali wakati tushahesabu.
Hujapunguza.
Shika. Sikia, pesa yangu utatumia kwenye account.
Jina ni lile lile. Poa, nige mzigo wangu.
Mimi ndio yule kijana niliyekuwa ofisini kwako, na lengo kuwa sasa la mimi kukitafuta, nilikuwa naomba kazi ya gardener.
Si, sawa. Sasa kwa pale ofisini kwangu wafanyakazi tayari wapo wa kutosha. Sawa. Labda ninachoona mimi nikupeleke nyumbani kwangu. Sijui unaonaje kuhusu hilo?
Kaka, shida yangu mimi haswa ni kazi. Mimi nadhani kuhusiana na hilo halina shaka kabisa. Nashukuru sana kaka.
Sijali.
Shukrani sana.
Sijali. Sasa wewe kajiandae, kesho uje nikupeleke.
Naam. Sawa kaka. Nashukuru sana kiongozi.
Sijali.
Shukrani sana baba.
Sijali.
Asante sana baba.
Sijali.
Haya.
Yaani mdogo wangu nikwambie, yule wifi nimempangia tena siku aje ajichanganya kama mtu mwenyewe kana hata Mungu heka heka.
Alafu siku moja tukapangie tukabonde.
Mimi hapa kwanza nataka nimalize nichukue nguo zangu nimpelekee afue.
Mbona kama vile wazo zuri. Mimi mwenyewe leo sijisikia hata kufua.
Hata kenye kimbamba hata kwenye nguo akatoshi. Ila najua nini mdogo wangu Grace. Basi amerudi na anataka kuja kuniona.
We, Grace huyu shemeji yako?
Ndiyo, mbona na wiki sasa? Na hapa nawaza na mwingizaji humu ndani.
Swala la kuingia ndani niachie mimi master plan. Grace ataingia ndani na utatambaa naye.
Na unajua sometimes mimi simuelewagi. Mara leo anatoa maelekezo haya, leo maelekezo haya. Sasa tusikilize hela.
Nishachanganyikiwa au labda ni njaa. Nimeona Harmonize amempost Kajala Valentine.
Subiri kwanza, umeniambia pale umekutana na mwanamke pale nje.
Wapi pale? Eh, nimekutana na mwanamke anajilema mwanangu nakuona kama vile mchawi. Sasa kaja huyu jamaa anashinda Malawi. Anashinda hapa kwenye kibaraza kama vile dekio. Sasa amepataje pisi? Kumbe mama mama.
Unajua brother, kwanza nikuelekeze kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kishua. Kwa rafuzi yako kidogo wewe unashindwa kubalance shobo mtu wangu. Hapo mtoto mkaada anamtetea sana mama.
Wewe jiandae kujibu mashtaka, hujui ulichokifanya.
Usiku wapi?
Wifi.
Wifi nani?
Kwani humu ndani tunaishi na mawifi wangapi?
Sikia nikwambie. Kwanza kana kera. Kanaudhi. Inafikia stage humu ndani tunashindwa kutambua kama tuna wifi. Halafu kingine, sisi watoto wa kutuuliza kwa staili hiyo. Sio kama elewa. Sisi ni wakubwa zako. Wifi yuko wapi? Umetuwekeza sisi. Usituulize tena habari za wifi. Sio kama elewa.
Aya. Chakula changu amekaa. Maana njaa.
Aha.
Leo kupika.
Hajapika? Hajapika, wenyewe ndio mmekula. Asiyejua nani humu ndani.
Kwa unaguna nini?
Hivi umesemaje? Eh. Kwa hiyo umesahau hapo unaongea na wakina nani, si ndio? Unaongea na wadogo wenzako au unaongea na wewe wifi yako, si ndio? We mtoto wewe, sikiliza. Sisi ni wakubwa zako. Inatakiwa tuheshimu. Kwa sisi ni wapumbavu tule chakula chako. Eh? Chakula unachoachiwa wewe, mimi naweza nikakila nikashiba kweli. Kuwa na heshima. Hem, toka. Toka. Mitihani yenyewe nashinda napata zero, afu akifika hapa anaanza kudai chakula.
Sasa unamkurumia nini wakati umekula chakula chake?
Ah, sijashiba, sasa chakula gani mimi?
Sasa unapata wapi nguvu za kumkurumia? Hauna hata.
Hivi wifi, Umewahi kula ubwabwa na mchicha?
Yaani ifi yangu utahisi umeweka kwenye mawazo yangu yani. Hata mimi leo nilikuwa na chakula kiki.
Oh, Besa rafiki yangu, hatimaye leo umefika nyumbani kwetu. Karibu. Glory, mpeleke chumbani nakuja.